Kuacha wake zetu tukae nao ndani miezi 3. Je, huyu mke wangu mimi hayupo, kaondoka. Je, naruhusiwa kumhudumia huko alipokuwa?
Kama swali nimelifahamu kwamba imetokea bahati mbaya watu wameachana, kwa hiyo unatakiwa umhudumie yule mwanamke, kwa maana kwamba awepo ndani ya nyumba. Sasa lakini yeye kaondoka, sasa ndo sijafahamu, je, tunafanyaje au nini hukumu yake au kitu gani?
Kwanza kama je, tufanyaje na mimi tena naruhusiwa kumhudumia kule kwao alipoenda, sababu kaondoka yeye bila ridhaa yangu, mimi nimemwacha.
Walilmutallaqati mataa, Mwenyezi Mungu anatuambia kwamba wale wake wanaoachwa wapewe kitu kidogo cha kuwasaidia waanze huko mbele ya safari. Walilmutallaqati mataa, kwamba mwenye kuachwa apewe kitu kidogo cha kumsaidishia huko. Ni asili ya Uislamu iko namna hii. Sasa kwa watu hawafanyi hivyo, mara nyingine ndio anakuja majanga. Unajua, usipotumia hukumu ya Mwenyezi Mungu majanga yatakuja tu. Ndio sasa hivi kwa sababu tunakulazimia inaitwa paso kwa paso. Sasa kwa kuwa hujampa mataa yake, anaenda kushtaki, mnagawana mali nusu kwa nusu. Lakini mwanamke, sheria ya Uislamu, akiachwa apewe kitu kitamsaidia kule kwenye maisha yake. Mara nyingine watu wanaachana kwa ghadhabu, hakumbuki kitu hicho, au saa nyingine na yule mwanamke pia ana ghadhabu, hataki kuchukua kitu kama hicho. Kama sura iliyoelezea al-akhi hapo kwamba mke anatakiwa abakie pale ahudumiwe, kwa sababu hii ni hikma tu ya kubaki pale, sio kwamba ndio sheria lazima. Sheria anatakiwa umpe chochote katika kumwacha kwake, sio lazima akae na wewe kwenda kumwacha, bali hikma na maulama wamestahsan kwamba akae pale, huenda ile talaka ilitoka katika sura ya ghadhab, na kule kukaa kwenu pale itarudi ile ghadhabu, watu watakaa katika namna nzuri, ukamrejea mkeo, ndio hikma yake. Lakini awe mbali awe karibu, wewe ulichotakiwa umpe kitu, asibabaike huko kwenye sehemu yake, kwa hali yako ambayo wewe ulikuwa nayo, si kama kwamba ndio ukaazime pesa nyingi ukakope labda benki nimpe, kwa sababu kwa hali ambayo ulikuwa nayo wewe, natakiwa yule mke unapomwacha, bwana, mimi nilichojaliwa ni hichi, uangalie ustaarabu mwingine. Ndio maana Sayyidina Hassan pia alipokuwa akioa, wafika watu mji sasa wanasema, ah, jamani asiozeshwe, kwa maana sasa imekuwa too much, oa naoa naoa naoa. Wale wanawake wakasema kwamba sisi akija tutamkubali, kwa sababu ilikuwa akiwaacha anawapa mataa kubwa, anawapa hongo kubwa, wanaenda kufanya maisha yao, wanaendelea. Kwa hiyo sunna hii au mwenendo huu wakati wetu umekuwa ni nadra kupatikana, kwa sababu watu kutopatiza dini na pia watu kuachana kwa ghadhabu ghadhabu. Kwa hiyo akija kufuatilia haki yake baadaye, basi kwa sababu Mwenyezi Mungu akasema ni haki yao, walil mutallaqati, yani wala hum na haki, wana haki wao kupewa kitu wakaanzia maisha. Kwa hiyo akiwa ameondoka pale nyumbani kwa ghadhabu yake mwenyewe, hayo masala mbali, lakini wewe unachotaka kukonsani au kutilia muhimu kwamba je, nimempa kitu, labda katika kitu chako ni bwana, mimi uwezo sina kukupa kile, lakini nitakuhudumia muda fulani, miezi fulani. Hiyo ni albiu an taradhi bainakum, yani mapatano yenu nyinyi wenyewe na yule mwanamke. Lakini kama ameondoka, huna namna ya kumpata, la yukallifu Allahu nafsan illa saha, utakuwa na hukumu wewe, tension yako kumhudumia. Lakini sasa amefanya hasira, ameenda sehemu ambayo wewe huwezi kupeleka huduma au hujui huduma ukipeleka itakuwa ni sababu yeye ya kuendeleza huko mabaya au itakuwa sababu ya kupata stara. Allahu ta'ala a'lam. Hivyo ndio ilivyo.